Ni kweli kabisa, kulingana na masuala ya usalama, nimeweza kuzungumza naye afisa mkuu anayesimamia idara ya polisi katika kaunti ya Pokot Magharibi, Matthews Kuto, ambaye amethibitisha kwamba walinzi wa gavana ya kaunti ya Pokot Magharibi Profesa John Lonyang'apuo wote wameweza kuondolewa kufuatia kisa cha siku ya Jumatano jioni ambapo gavana alionekana akitoa vizuizi vya barabara akidai kuwa maafisa hawa wamekuwa wakihusika kupokea hongo kutoka kwa wanabodaboda ambaye imetatiza shughuli za uchukuzi. Ni swala ambalo wakazi wa hapa wamekuwa wakifuatilia kwa karibu na wanasema kwamba ni hatua ambayo imechukuliwa huenda ikahujumu wale maafisa wa polisi wasiweze kuangaliwa na wananchi jinsi wanavyotekeleza kazi yao. Tazungumza na baadhi ya wakazi wa hapa waweze kutuelezea, je, gavana alifanya vyema kutoa vizuizi na pia maafisa wa polisi wamefanya vyema kuondoa wale walinzi? Hebu tuambie, je, gavana alifanya vizuri kutoa hizo vizuizi katika barabara?
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Elijah Kasheusheu, na sisi tumeamka leo tukikuwa na wasiwasi kwa sababu tumeweza kupata habari kwamba ulinzi wa Mheshimiwa Governor Professor Lonyang'apuo umeweza kuondolewa. Na sisi tumeshangaa kwa sababu ni hapo jana tu tumeweza kuona yeye akiwa anatetea wananchi ambao wameendelea kukandamizwa na kunyanyaswa na polisi. Sisi tumekubaliana na sheria ya Matiang'i, lakini tumeshangaa kwa sababu kuna polisi ambao ni corrupt, ambao wametumia hiyo crackdown kunyanyasa wananchi. Na Mheshimiwa Governor Lonyang'apuo alichaguliwa na wananchi, na aliposikia kilio ya wananchi alichukua hatua ya kuenda kutetea watu wake. Na wakati ametetea watu wake ndio tumeona wakuu wa polisi wametoa ulinzi wake. Sasa sisi tuko na wasiwasi kwa sababu Mheshimiwa Lonyang'apuo ni governor ya hii county na yeye anaturepresent na sisi tulimchagua atuongoze. Wakati kiongozi wetu hana ulinzi, tunakuwa na wasiwasi kwa maisha yake. Na tunataka kuomba wakuu wa polisi Boinnet na Matiang'i, tunataka kuwaelezea kwa uzuri leaders ambao wamechaguliwa, ambao si appointed. Wakati wanasikia labda polisi wanawaharas, inaleta tension katika nchi. Hatujui watu wetu wanataka kufanya nini saa hizi, lakini sisi tunaomba wananchi wetu watulie, tuone vile inashughulikiwa. Hatutafanya chochote, lakini vile tumesikia ukisha withdraw security ya Mheshimiwa Governor kwake nyumbani, ofisi mpaka na resident, mpaka personal security, inamaanisha anything can happen kwa vyovyote. So tunataka kuambia Matiang'i, wakati nyinyi appointed leaders, mjue jinsi ya kudeal na elected leaders. So hatuwezi kubalia hiyo maneno iendelee hivyo.
Kwa majina mimi naitwa Jafar Wero Temburiong. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kusema kwamba tumesikitikia hali hiyo kwamba ulinzi wa gavana ya kaunti ya Pokot Magharibi wamekuwa withdrawn personal security wa residence na katika makazi yake. Na gavana yetu ni kwamba alikuwa anatetea watu wake ambao walikuwa wananyanyaswa na maafisa wa polisi, kwa sababu katika kaunti hii tunapata kwamba kuna roadblocks mingi sana. Kama makutano hapa iko roadblock tatu, karibu nne. Iko pale juu Safari Hotel, iko Bendera, iko Chepareria, iko Tartar, iko Bondeni, iko kwa mpaka ya Pokot Magharibi na Trans Nzoia. Sasa tunashangaa kwamba kutoka Kitale kuja West Pokot tunapata kwamba kuna roadblock moja. Lakini ukija West Pokot mpaka ufike Chepareria mpaka Marich mahali kulikuwa na maandamano juzi, ni kwamba kuna roadblock zaidi ya 20. Ni nini tofauti ambayo inafanyika West Pokot ambayo haifanyiki Kenya? Kama pikipiki wameambiwa wavae helmet na reflector, mambo ya insurance na mambo ingine ya driving license ikae mpaka mwezi wa pili, na ni waziri mwenyewe alisema. Je, ni nini tofauti ambayo inafanyika Pokot Magharibi ambayo haiko Kenya ingine? Na governor alikuwa anatetea watu wake na sheria hizo. Hata mliona juzi kuna mkaazi ambaye alikuwa amewekwa pingu, amefungiwa kwa pikipiki. Je, hiyo ndio sheria ambayo inatumika Kenya hii?
Rashid, labda utaniruhusu tu nipate maoni ya mmoja wa hapa. Utuambie, je, gavana alifanya vizuri kutoa hiyo kizuizi na pia maafisa wa usalama wamefanya vizuri kumuondolea gavana wale walinzi wake?
Kwa majina naitwa Joseph Lobong kutoka Pokot North. Ninashangaa sana kuona hayo maneno kwa sababu imekuwa ni mastuko, kwa sababu sisi tunapoona ya kwamba governor imechukuliwa security, hatutakubaliana na hiyo, kwa sababu governor alikuwa natetea watu wake wale ambao wamepatiwa hiyo Maneno kila wakati tunapoona ya kwamba Wapokot ni watu ambao wanapenda amani, tunaishi na watu aina tofauti tofauti na hatuna ugomvi na hawa. Sasa wakati tunaona ya kwamba maneno ya magari ni rules ambayo imetoka Kenya na tunakubaliana na hizo rules. Lakini sasa askari inatakana wafuate sheria na waone ya kwamba Wapokot ni wa Kenya, si ati ni watu ambao wanakaa wanyama. Yeah. Tunaona ya kwamba security ya governor irudishwe kwa sababu hiyo ni yeye ni mtu ambaye anatetea watu wake. Tulichakua yeye na ako na right ya kututetea. Yeah.
Kama ulivyosikia, hizo ni tetesi za wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi ambapo wanasema kwamba wanataka gavana aweze kurejeshewa ulinzi wake. Pia nimeweza kuzungumza na kamanda wa polisi katika kaunti ya Pokot Magharibi ambaye anatuelezea kwamba wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho chote, kinyume na ilivyoripotiwa katika baadhi ya vyombo vya habari ati kwamba anatafutwa na polisi. Kamanda Matthews Kuto amesema kwamba bado wajaanza kumtafuta na polisi, lakini wanachunguza kisa hicho chote ndiposa waweze kuona ni hatua gani wataweza kuchukua baadaye. Kutoka kwangu hapa mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shityabai, kwako Rashid Abdalla.